Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo. Leo tunakuja kuonesha steji inayofuata katika mwendelezo wa mashamba darasa yetu ambayo tunayafanya katika mkoa wa Pwani. Leo tunakuja kuonesha jinsi gani unaweza kutreat ardhi kwa hatua ya mwanzo kutokana na matatizo ya magonjwa kama damping off, magonjwa ya mnyauko, magonjwa ya minyofundo na magonjwa mengine. Ukiangalia hapa tuna brand ya dawa yetu ambayo ni Movil na dawa zingine za pesticide ambazo tulizonazo hizi hapa. Hizi hapa ni kwa ajili ya kutreat ardhi tunavyoifanya. Kwa hiyo hatua ya kwanza kama mnavyoona hapa, unaona hapa tumeweka ni drip. Hii hapa ni dripper na mnavyoiona inavyotoa maji hapa. Line namba 1. Eneo hili dogo tumelipanga kwa ajili ya kupanda mimea aina ya butternuts. Kwa hiyo sasa hapa tunachokifanya, kwa hiyo leo nitaonesha video fupi namna gani unaweza ukatreat ardhi yako. Tukiangalia hapa tumechanganya mbolea ya samadi. Baada ya kuchanganya mbolea ya samadi tunaipoza na maji kama tunavyoona tumeachia dripper hizi zinatoa maji, kwa maana tunaipoza na maji. Baada ya hapo tutabidi tutreat, tupige dawa mashimo yetu kwamba tuweze kuua minyoo, kwa sababu mbolea ya samadi huwa mara nyingi ina minyoo na inafunza na vitu vingine. Kwa hiyo tutapiga dawa kwa ajili ya kuua minyoo. Baada ya hapo tutakuja tutapanda mbegu yetu na mbegu yetu itakuwa kwenye salama. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaianza kwamba ni kuanza kuvaa equipment zangu. Kwa hiyo hapa nina equipment zangu, nina buti, nina maski na vitu vingine. Kwa hiyo nitaanza hatua ya kwanza kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kufanya kupiga dawa kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo nitaanza kuvaa buti langu. Hizi buti zinapatikana dukani kwangu pale Mwenge Lufungila, huwezi ukazipata Tanzania nzima, ziko kwangu tu. Kwa hiyo hatua inayofuata ni ya kuvaa buti kama mnavyoona. Tavaa socks zangu. Kwa nini tunavaa socks? Kwa maana kwamba tunavaa socks kwa maana kwamba kujikinga na kwa sababu ni buti leusi, kwa hiyo linasababisha kusharabu mwanga wa jua. Kwa hiyo kuna joto kali sana, lakini ukivaa hivi unakuwa hupati joto. Kwa hiyo hatua inayofuata nitavaa overcoat yangu, kwa maana mimi napenda sana kutumia overcoat, sipendi overall. Kwa hiyo nitavaa overcoat yangu kama kawaida kwa ajili ya kwamba ya kutriti sehemu hii tulivyoianzisha, kwa maana kwamba sisi tunataka kulima kupata procedure zote kama tunavyoelekeza. Kwa hiyo hatua itakayofuata nitachukua mask yangu nitavaa kwa ajili ya kujificha mapua. Hatua inayofuata nitachukua kofia yangu kwa ajili ya kujiprotect vizuri. Naivuta mask yangu hapa, nitavaa kofia yangu. Kwa hatua itakayofuata ni kuja kuvaa, nitakuja kuvaa kwa ajili ya kuprotect macho. Kwa nitavaa mask yangu vizuri, nitakuja nitajifunga. Baada ya hapo nitakuja kufuata bomba langu ambalo la kupigia dawa kama mnavyoliona lile pale. Nimechanganya dawa yenye dawa Movil pamoja na dawa zingine za insecticide kwa ajili ya kutreat ardhi yenye cypermethrin na imidacloprid pamoja na dawa nyingine yenye lambdathrin. Ndio tumechanganya hapo kwa maana kwamba kwa ajili ya kucontrol wadudu pamoja na minyoo. Kwa hiyo karibuni sana tunavyoenda muone tunavyofanya. Kwa hiyo hatua inayofuata nishafanya kuchanganya. Kwa hiyo nitatikisa bomba langu. Nikishamaliza kutikisa bomba langu nitalivaa kama mnavyoona. Nitavaa bomba langu, nitalivaa bomba langu vizuri. Kwa hiyo hatua itakayofuata, kwa hiyo hatua inayofuata nitakuja kutikisa vizuri ili kupata ile distance yenyewe. Nitaanza kupiga kwenye mashimo kama mnavyoona kwa ajili ya kutreat kuua wadudu, minyoo na fungus zote zinakuwepo huku chini, zote zitakuwa wanaondoka, kwa sababu dawa kama hii dawa ya imidacloprid ni dawa ambayo ni systematic, na hii nimeiweka Movil nayo ni systematic. Kwa hiyo huu minyoo wote baadaye ukija utakuja kuona tu kama kuna wadudu, kama kuna minyoo yote watapanda juu, kwa maana kwamba hivi ndio vitu tunavyofanya sisi kama Kangeta Kilimo kwa hatua ya mwanzo na kuweza kuwaonesha jamii jinsi gani unaweza ukafanya kilimo cha kisasa na kilimo bora kwa hatua kama tunazozifanya sisi kama Kangeta Kilimo. Kwa karibu.